Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Maguruwe huko Tandika jijini Dar es Salaam, Peter Siro, leo amevunja vibanda vya wafanyabiashara wadogo wadogo katika eneo la Salamani kwa kile kilichoelezwa kwamba eneo hilo ni la wazi na linatumika vibaya na wafanyabiashara hao. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Siro amesema wafanyabiashara hao wadogo baadhi yao wamekuwa wakilitumia eneo hilo kufanya biashara ya kuuza bangi pamoja na kutumika kama kijiwe cha wahalifu.
Tunavunja vibanda ili wafuate utaratibu. Alafu licha kingine hapa kuna chakula na watu wako wengi, hakuna huduma ya choo. Kwa lazima atakiwa wafuate utaratibu. Tunapokaa kuna vya watu wanakula hapa. Lakini mbaya zaidi kuna watu hapa wanauzia na bangi, wanauzia na unga, lakini usiku inakuwa kama ni guest hapa.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao wamepingana na hatua hiyo na kusema kilichofanyika ni uonevu kwa kuwa walipaswa kupewa taarifa mapema kabla ya kuanza kuvunjwa kwa vibanda vyao.
Sisi ni wanawake, eh? Tumeamua kujikwamua, kujitoa kwenye umaskini na kuamua kujiendeleza katika maisha na kusaidia watoto wetu na familia zetu. Sasa kinachoshangaza ni kuona kwamba watu wameongea maneno yasiyoeleweka ya hapa na pale na hapa na pale, mpaka imekuja kufikia watu jana wameanza kuletewa vitisho vya kubomolewa. Hatimaye usiku watu wamebomolewa mabanda yao, mama wajasiriamali wanakuja wanakaa hapa wanagaragara, wanalia asubuhi, tutapata wapi riziki, tutapata wapi riziki?
Taarifa ya eneo hili ni la wazi. Wa mama na wa baba wakaamua kufanya ujasiriamali wao, wakaja kwenye eneo la wazi. Lakini kwa taarifa ambazo mimi sina biashara yote, ila taarifa nilizonazo najua serikali za mitaa wana taarifa kwamba watu wanafanya biashara hapa. Isipokuwa kilicholeta hii chokochoko ilianza jana. Kuna kijana amejenga banda visivyo, kajenga tofauti na wenzake. Sasa akawa anaambiwa asogeze, aweke vizuri, akae na wenzake. Hapo ndo palipoleta tatizo.